Hallelujah. Let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we are very grateful that you have given us a chance to hear your word. Your word bring knowledge, your word bring wisdom, your word sets us free from any manner of bondage. How we pray in the name of Jesus, that you may bless our lives through your word. For this is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Praise the name of the Lord. If you can see me, praise, wave at me. That's very encouraging. Ukiona hivyo, you feel so encouraged. My name is Michael. I'm the husband to Anne. Anne is our leader here. And we are grateful to serve the Lord together. As Joshua said, me and my house shall serve the Lord. So it is this morning. And that's very great. This reminds me of several years ago. My mother used to read the service, I would preach. My father would read the service, I would preach. And it's very encouraging. May it be so to our children. Today is Bankers Day, or the Circus Day. And I've been missing this day for a very long time because there are some challenges we have been experiencing as Christians, which we need to know so that we don't live to be slaves, or so that we do not live to be financial slaves. Watu ambao wametekwa nyara katika hali ya kifedha. Our theme today is enduring hardship. Our theme today is enduring hardship. And one thing that I was asking myself is, what is hardship? And we came to realize in the morning service that hardship is something. It is also a situation or a condition that makes our life difficult. It is also lack of necessity, the basic need, the food, shelter, and clothing. Sometimes we lack those things. Therefore, hardship is lack of necessity or basic needs. And therefore, our lives become very hard. And I would wish we look together some of the hardships that we experience in this life. The first one is financial hardship. Kukosa pesa. Tunakosa pesa za kufanya za mahitaji yetu ya kila siku. And because I'll major on that, leave it at that point. Other hardships that we experience is in this life is stresses in our place of work. Sometimes where you are employed, you have a very harsh boss, or sometimes you are working in very hard working conditions, and therefore you feel that life sometimes becomes too hard for you. In other situations, you find that we experience hardships in our families, and therefore we undergo the so-called family conflict or domestic violence, and sometimes we experience the so-called domestic violence, whereby the husband bullies the wife and the children, and even sometimes men are bullied, are harassed or punished by their wives. That is also another type of a distress or a hardship. Sometimes we experience sickness and diseases. Na magonjwa ambayo yanaleta stress sana maishani mwetu, they are the incurable diseases. I came to realize that we have terminal diseases. Wakati nilipokuwa nikikua sikujua ya kwamba kuna magonjwa ambayo ni terminal. And these terminal diseases sometimes challenges our mind, challenges our family, or challenges our lives. That is also another type of hardship that we experience. I have also come to realize that now I'm in the fourth floor. There is also the so-called middle age, like middle what? Middle age crisis. You feel that there are some things you ought to have done when you are young. You did not do them. And now that life is moving up, you feel as if you want to get back there and do it a little as you grow old. Ama wewe hujaona hiyo? So sometimes you get me with a tight jean and a t-shirt just to try to demonstrate somewhat. It is not bad. It all depends on how you carry it. And sometimes you get ladies with mini skirts and short skirts, yet the age has gone to some extent. Those are middle-age crises. Other times, We experience disobedience from our children. And we ask ourselves, kwa nini ni watoto wangu? Why are they not obeying me? Why are they not like so and so children? Mambo kama hayo. Last year 2020, we experienced downfall of several businesses. Tukafunga biashara. Those are challenges. Those are hardships. Those are situations and conditions that has really made our life difficult. And sometimes we usually experience the so-called challenge of fear of unknown. Unakaa unaogopa mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujui ni nini unaogopa. Ama hujaikaa hivyo, hujaikaa unasikia ukioga na uoga, lakini hata hujui unaogopa nini. Those are things and challenges that we experience in life. And due to time, kwa sababu tuko na muda mchache sana katika ibada hii, less than 30 minutes, I would wish to cover each and every challenge and the solution thereof. And now that time cannot allow, I will only cover one. That is the financial challenge. Because today is the banker's day. And if I leave this pulpit having not assisted you to grow financially or economically, I may not have met my objective. To start, I would say like this, that it is the will of our Father who is in heaven to make us rich and wealthy. Praise the name of the Lord. When we read the Bible, we experience great men and women from the foundation of the earth who grew to be very wealthy, like Abraham. Si tunasoma maneno ya Abraham, baba yetu wa imani, aliyekuwa baba wa utajiri mkuu. He had many, alikuwa na ng'ombe wengi na mbuzi wengi. Kwa hivyo ni mapenzi ya baba yetu aliye mbinguni kuhakikisha ya kwamba tumetajirika katika roho zetu na mawazo yetu na pia mifuko yetu. Na hiyo ni haleluya, si ndio? Haya, kwa hivyo si mapenzi ya baba yetu sisi kufa maskini, maskini wa roho, maskini wa mawazo na maskini wa mifuko yetu. Lakini ni mapenzi ya baba yetu aliye mbinguni kututajirisha katika hali zote. Na katika utajiri huu wa kifedha, there is something I want us to know, that for you to grow economically, you need to have work. Lazima ukuwe na kazi, si ndio? Because work is a reward of work, no, money. Money is a reward of work well done. I repeat it again, that money is a reward of service that you give or work that you have done. Any other coin that you receive from your pocket, having not done work, having not given service, having not sold goods and services, iko na shida. Tunasema ya kwamba hizo pesa hazijafanya nini? Hazijabarikiwa. And don't get used of receiving that kind of money, because in our place of work we call them tips, and they make you, number one, lazy. They also make you being so much inefficient. So it is always good kupata pesa ambazo umezipata kwa kupitia jasho lako. Na hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Ama si hiyo? Biblia inasema kwamba tutakula nini? Jasho letu. Kwa hivyo pesa ambazo unaweka kwa mfuko wako, hakikisha ya kwamba pesa hizo ni kwa sababu ni zile ambazo umepata kupitia jasho lako. Na kwa hivyo kila mtu mmoja wetu amepewa baraka yake na Mwenyezi Mungu, ama amepewa kipawa na Mwenyezi Mungu cha kufanyisha kazi ili apate mapato. And don't tell us there is no work. There is a lot of work than workers. I was saying it somewhere else that the greatest challenge we have in the current business is the employees. Wale ambao watu wako na biashara na wameajiri watu. The greatest challenge ambao tuna experience ni kupata watu walio waaminifu, people who are hardworking, people who are ready to give themselves to that service. Watu wanataka pesa lakini hawataki kufanya kazi. Basi by the end of this lesson mtaniambia mahali tutapata hiyo pesa. Kweli tutapata hizo pesa kweli? Hapana. So there is a lot of work, meaning that you need to give yourself to that service. Na hiyo kazi ambayo wewe huwa unafanya, it is the best than others. I was telling the morning service that do your work until everyone believes that what you do is the best. Tuko pamoja? Fanya hiyo kazi ambayo huwa unaifanya so that kila mtu akikuangalia anatamani ya kwamba ningetaka kazi kama ya fulani, lakini si kazi anatamani, ni jinsi ambavyo wewe unaifanya nini? Unaifanya. So let us give our service. Let us work to the extent that everybody believes that what we do is the best. Now, after working and before working, if we look at the beginning of the word, at the Garden of Eden, God gave man Work to do. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hakuna mtu alikuja kwa hii dunia bila sababu. Hakuna mtu alikuja kwa hii dunia bila kazi. Kuna ile kazi ambayo Bwana amekupangia, fanya zote. Jaribu hoteli, jaribu kuuza mtumba, jaribu kuuza makaa, jaribu kazi zote. Along the road, along the way, you will meet your calling. Utakutana na maono yako na mwito wako. Tuko pamoja? Haya. After working, we get into things that you should do and things that you should not do. After work, you make earnings. Si utapata pesa na utapata mshahara. Make sure you save before spending. Kwa hivyo kama unaandika, uandike jina savings. You save before you do what? You spend. Otherwise, if you try to spend and then useme ya kwamba pale mwisho I will save, I assure you, you will not be able to do that. Sometimes wale watu ambao ni wameajiriwa na serikali, TSC na civil servants and all that, they experience a very good system of saving, which they refer to as check off system. Ya kwamba the employer anakata kwa mita. Sisi tunasema anakatia yake kwa mita. Now the challenge comes to the business community, to those people who have not formally been employed, because you have to create a discipline of saving your money. And this is the greatest challenge to every one of us. You make earning, but you feel it too small to save. But my friend, we are here today to encourage one another to make our savings before we spend. Tuko pamoja mpaka hapo? There is a rule that we refer to as 50, 30, and 20 rule, which says that spend 50% of your earnings on basic need. Those things which are mandatory: food, clothing, shelter, put education there, 50%. Make sure you limit your expenditure within that budget. And then you have the 30%. This is where you have your savings, and this is where you have your deni zako na kusave kwako zitoshe kwa ile 30%. And then we have the 20%. The 20%, that is where we have the 10% ya kanisa and any other amount that you want to give. Because the life we are living in is life of giving. Lazima mtu atakuita chai kwake, lazima utakuwa na rafiki ambaye amefiwa, lazima utakuwa na mtoto ambaye anafanya graduation wa rafiki yako. You reduce that or you fix that within the 20% budget. Umesoma kitu hapo? This all depends with your earnings, with your age, and with your expenditures. Now, as you save, make sure you save your money in a safe place. Make sure you save your money in a safe place. Sometimes we save our money in fake institutions. Mahali ambapo pesa zako ziko, ensure that that institution is well registered, it is well managed, that one day it will not go under. Most of us can give examples of so many institutions that has gone under with their money. True, not true? Very true. So ensure that where you save your money, it is safe, and you'll be able to get it even if it is after 5 years or 10 years or 20 years. And there is a saying that says that you do what? You make hay when the sun shines. Because if you don't do that, you lack nothing at that particular time. So save regularly. We people who are not in formal employment, sometimes we are not able to make regular savings, but it is very important for us to make regular savings. Kama umeamua ni 1,000 kila mwezi, save 1,000 kila mwezi. Kama ni 2,000, have a constant way of making your savings. Then after that, after you make your savings, now we get to spending the other amount of money. Si tulifanya kazi. Baada ya kufanya kazi, sasa tumesave. After savings, now we need to spend. How do we spend our money? It is so unfortunate that we sometimes or we always spend our money without budget. Unakuta ya kwamba tunatumia pesa zetu bila mpangilio. As long as mshahara imeingia, basi sasa hiyo wiki yote, when is today? Today is 24th, is it? So si mshahara inaingia next week. So that is a spending week. Utakuta watu kwa supermarket na trail imetoka hapa mpaka hapo. It is a spending week. And then wait for them after 15, they have no money left. Sasa kazi ni fuliza, kazi ni ya mshwari, kazi ni nitumie kitu ya kunisort. Praise the name of the Lord. Wangapi wanafuliza saa hii kwa simu zao? Wangapi? Am I supposed to preach that one here in this pulpit? Good. So, make sure you make a budget before you spend. Before you spend.
And I was saying this, that there are three types of budget. There is surplus budget. Mahali your income is more than your expenditure. That gives a surplus. Where your income is more than your expenditure, that creates a surplus budget. There is also a deficit budget where your expenditure exceeds your income. Tuko pamoja hapo? As a Christian, don't operate with a deficit budget. It will lead you to borrowing, borrowing. Ukikutana na mtu, nikopeshe mia ngapi? Mbili. Nitakurudishia kesho. Wacha nisiguze deni, hapo ndipo tunaingia after this. So, and we also have a balanced budget. Kama yenye treasurer wa cathedral huwa anatusomea hapa. It is always balanced. Upande wa income, always balanced na upande wa expenditure. So, ensure that you make a budget before you spend. And of course, a budget is a plan on how to, or it is a plan on how to spend your income. It is a plan on how to spend your income. Now, let's now come to the gist of the matter. Tumefanya kazi, tumesave, tumetumia pesa. Sasa tuko kwa kutumia pesa. How do you spend your money? Don't spend your money for things that you don't need, because one day you come to sell the things that you need. For example, to a youth, kwa sababu wa youth ndio wako hapo. Ukiajiriwa mshahara wa kwanza na wa pili, usinunue TV ile kubwa, usinunue ile woofer kubwa. But save that money, spend it for the most important things. Because when you spend it on things that are not important, you will come to sell all those things that are not important, and in addition, you'll also come to sell those things that are important. So make sure that you spend your money on the most important thing. Prioritize. The other thing is prioritize your expenditure. Ni nini kinaanza na ni nini kinarudi. You don't start by buying clothes. At least start by paying rent. Mimi nilipisha nyumba miaka mingi na tumekorofishana na watu kwa sababu hawataki kulipa nini? Nyumba. Haya, prioritize your expenditure. The most important things first. Kulipa shule, kununua chakula, kulipa rent, kulipa maji na stima. Mambo kama gani? Then after that, look at the balance. Ask yourself, now how do I spend the rest? Remember, we are not in a competition with anyone. Hii maisha ambayo tunaishi is not a competition. You are not in a competition with anyone. So ile nguo ambayo you can afford, buy that one. Ile nyumba ambayo unaweza afford, ishi hiyo. Ile shule ambayo you can comfortably pay school fees for your child, umpeleke wapi? Ebu wale tunafundisha kama mimi, wale wako na watoto, ask yourself, do I struggle paying the school fees for my kid? Is my kid in the right school financially? Haya, hiyo tutajibu pamoja. So remember, we are not in a competition with anyone. Learn your own race and fight your own battles. Wachana na maisha ya wengine. Ishi yako wewe. Remember that we are in an exam room and everybody has a different question paper. So unakuta kwamba mimi nafanya CRE, huyu anafanya mathematics, mwingine geography. Na unaona kuna mtu anachungulia tu, yeye ni yake ni ya social studies na anachungulia karatasi ya hesabu. By the end of the day, huyo mtu atakopi nini? You will get very funny answers, isn't it? So that is exactly what happened when you copy somebody's life. Because we are on a different missions. We are in an exam room and we have different question papers. Concentrate with your question paper. Praise the name of the Lord. And after that, you ensure that after now we spend. And we have agreed on how to spend. Si tumekubaliana jinsi ambavyo tuta spend our money. Let's be simple. Let's not be complicated. Unaweza kutana na watu ambao ni very complicated katika maisha yao. Where they live, how they dress, how they drive, they are ever complicated. Make your life simple and you'll not experience much problem in this world. After spending now, we go to development. We want to grow. And for us to grow, we need debt. Tunahitaji madeni. Mimi si kusema deni ni baya. Hapana, sasa tuingie katika madeni. And we have agreed on one thing, that let us not finance our operating budget with debt. Let us not finance our operating budget with debt. But it is good if we finance our development, our capital expenditure using debt. Hiyo haina shida. Kwa sababu kama ni shamba unanunua, Si ukishindwa na kulipa utauza ile shamba. Ulipe yule mtu. Haya. So that is not bad. It is encouraged. And that is why we are there as bankers. To ensure that we support your business. We support you to grow economically. And that is now what we refer to as wise borrowing. And therefore, as Christians, we should borrow wisely and ensure that we pay promptly. Hiyo tuko pamoja. It is not bad to borrow. But as you borrow, unapokopa, angalia mambo haya. Si hata Kenya tuna deni. Na hivyo ndivyo that is the way we encourage ourselves. I don't care. Hata serikali by the end of the day iko na nini? Nani hana deni? Hata serikali iko na deni? Haya, sawa, ni sawa, deni ni mzuri, sikatai. Lakini tunapokopa, let us tuzingatie, wacha tuzingatie mambo yafuatayo. Number one, check on the interest rate. What is the interest rate of that money that you're borrowing? Is it really affordable? Because when you go to a Shylock, and a Shylock lends you money at the rate of 30% per month, akupea 10,000, urudishe na elfu ngapi juu? 3. Kwa hivyo ukikopa mwaka mzima, hiyo ni 36,000. Is that economical or uneconomical? That is so uneconomical. Don't go for that money. Let me advise you this morning, by the grace of God, do not borrow money with interest rate exceeding 2%, because it will be a great challenge for you to pay that money. Tuko pamoja? So ensure or check at the interest rate of that particular amount of money. Number two, check on the collateral. Angalia ile collateral ambayo unaambiwa uweke. And I want one Christian here, by the mercies of God, do not, kama loan unaambiwa upeleke title ama collateral, usipeleke title na collateral ya kwenye unaishi, kwenye watoto wako wanaishi. I think it is not advisable to do that. Or it is advisable to do that. It's not, because things may change, the economics may change, the government policies may change, and you find losing your home. Kwa hivyo hamtasikizana by the end of the day na watoto, hamtasikizana na mama. Sometimes back, banks used to come at home and record the sofa set, the bed, cows, goats na hizo vitu. Si tuliona hayo maneno? Na tukaona watu wakichotwa. So look, be careful on the security that you put on that particular money. Isiwe ni security ambayo in case of a bad side, it will cause a lot of mess at your home. Tumeona ng'ombe zikienda, tumeona nyumba ikifagiliwa, kila kitu inabaki bila kitu. Sio maneno tumeona yote. So we are encouraged to check on the security. What is this that you are pledging as a security? And one thing that you should know about borrowing is, another thing that you should know about borrowing is this, ya kwamba ukope na ujue lazima utafanya nini. Dawa ya kukopa ni kufanya nini? In the morning service tuliona ya kwamba nabii mmoja katika wakati wa Elisha alikopa akashindwa na kulipa, watoto wake wakakuja kufanya nini? Kuchukuliwa. Na hakuna maombi pale Elisha alifanya. Ile maombi Elisha alifanya ilikuwa ya kufanya nini? Ya kujaza mafuta katika vyombo vile, kuuza mafuta na kulipa debt. So be ready to pay. My friend, be ready to pay. If you're not ready to pay, don't borrow. Because by the end of the day it will bring you stress. Thuo ama namna gani? Watu wakope na wafanye nini? Na dawa ya kukopa ni kufanya nini? Ni kulipa. Na hapa kuna mtego mwingine. Haya, si kukopa tu, hata kukopesha. Si hata sisi wakati mwingine tunakopesha. Usikopeshe pesa ambazo unajua nikikopesha fulani akatae kulipa, kutoka siku hiyo ati hamtaongeleshana, ati sijui utakuwa unamtafutia nini na nani. Usikopeshe pesa za aina hiyo, my friend. Ombea huyo Mkristiano na umpe 1,000 aende anunulie watoto chakula. Praise the name of the Lord. Do not lend money that you are not ready to lose. Usikopeshe pesa ambazo hauko tayari kupotea. Because we have that problem and we have experienced that. Personally, I have experienced that. Whereby sometimes you even unakopesha mtu mwingine ni loan. Mtu anakuambia nichukulie kadeni, sijui niende soko, niuze, nikuje nikuletee pesa hizo uli. You find yourself, but you gave it to somebody else. But in the process hizo pesa zikafanya nini? So do not lend money that you're not ready to lose. And in addition to that, we also guarantee people money. Si mtu anakuja na form ya loan, anakuambia nisaini, isainie. And that has been happening. Kama una sign form ya mtu ya loan, ensure pale umeandika the amount guaranteed, umeguarantee pesa ngapi ambazo unajua that in case of anything you will not regret. Me, I'm sure if I tell you to raise up your hand, mtu ambaye amelia machozi kwa sababu ya kusainia mtu loan, almost the half of this church Utaona wakiinua mikono na wengine wananichekesha. Is that not the truth of the matter? Watu wamelia hapa kwa sababu mimi nimeenda kwa sacco nikakuta 50% of my shares zimeenda. Nilikutana na mwalimu mwingine nikamhurumia. He is late 40s. Ako hapo karibu 48 50. Sasa ananiambia my 300,000 zimekatwa. Just look miaka yenye nimesave hizi pesa na miaka yenye nimebakisha niende nyumbani. Lakini 350,000 zimekatwa na guarantors. Sasa si unaona hiyo ni maneno baya? Alafu tuongee kwa upole. Kama wewe ni umesainiwa mtu na loan, kuna mtu amekusainia na amekatwa, si uguzwe tu siku ya leo hapa tukiendelea na ibada, uende ulipe hiyo deni. Haleluya. Si kama akorwo nĩ ũrengithĩtie mũndũ mbeca rĩ, ndũhutio tu nĩ Mwathani, ũthiĩ ũkore ndũgũ ĩyo na ndande ũmĩre atĩ nĩ njũĩ nĩ ndehirie na nĩ njĩhĩtie, no nĩ ngũhoya Ngai andeithie ngũrĩhe mbeca icio. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wengine, some of these people are planning for their retires and you destroy their retires. Kutoka hapo sukari zinaanza kupanda, pressure zinaanza kupanda kwa sababu ya mambo kama gani? Kama hayo. So ensure that when guaranteeing money or when giving out money, it is the amount of money that you are ready to lose. Me, I'm not saying that you become mean. Nimesema ukuwe mean, but wisdom is important. Is it not important? It is important to be wise. Another rule ya kukopa. Unapokopa, ensure that your partners knows. Ensure that your partners knows. Discuss the whole thing with your partner so that in case it backfires, you have a fallback position. Lakini wazee sisi ndio tuko na hiyo shida kubwa sana. Unakopa kwamba tunakopa, wamama hawajui, watoto hawajui. Alafu tunakuja kuchotwa. Sasa mama na watoto wanasema ni atika naona yake macio ni maundu ke make. Ama mama, wakati mwingine you want to surprise your spouse. Sometimes you want to surprise your spouse. Umuonyeshe hata wewe si mdo, wewe si mchache. Unaenda unachukua zile pesa, unalipia watoto zingine school fees, zingine unawapeleka outing, zingine unafanya in the name of showing it off to your partner ya kwamba wewe si mchache. I am telling you, you want to surprise somebody, but you'll be surprised. Don't try to surprise people, lest you get surprised by yourself. Tuko pamoja. Usijaribu kutu surprise kwa sababu you may get surprised by yourself. So ensure that your partners know. Ensure that you agree with your partner things concerning borrowing and guaranteeship and all these things. Hayo mambo yanatusaidia. Basi tumefanya kazi, tumesave, tumespend, tumekopa. Sasa hizo pesa tunakopa ni za kuinvest. This is to the elderly, wale ambao ni wa umri za baba zetu na mama zetu. Stop borrowing when you get to a certain age. I will not tell you whether it is the age of 40 or age of 50, because sometimes we say that age is just a number. But wewe mwenyewe jiweke kwa ratili, ujiulize, hii miaka niliyo nayo inafaa kweli mimi kwenda kukopa mamilioni za pesa? Wewe mwenyewe ujiweke kwa mizani, ujiulize swali hilo. So to those people who are elderly, avoid supporting your budget with borrowing. Kwa sababu miaka inapoendelea unasikia kwamba una unyovu wa mwili, una unyovu wa mawazo, na hata pengine umeenda wapi? Retire. So ensure that there is a rule when you get to Thuo, atakwambia there is a two-third rule. Two-third rule anakwambia ya kwamba usitumie zaidi ya two-third ya pesa zako kulipa made. So what is this person telling you? That don't commit all your earnings in debt repayment, because there will be other emerging issues in life. Pengine ugonjwa unaweza kuja, na si lazima ugonjwa uje. Pengine kuna mtoto wa neighbor ambaye anahitaji kusomeshwa na unaweza mlipia, ama wa brother ama si. Avoid supporting your budgets with debts past some age. Now we are investing. Turudi sasa kwa twende sasa kwa investment. Katika investment, you find sometimes we over-invest. And I am a victim of that. Unataka kununua shamba Gatudia, unataka kununua shamba kwetu Shamanei, unataka kununua shamba Ol Kalou, unataka kununua shamba Kikopey, unataka kununua shamba Nakuru, as if you want to own the whole world. Is it really possible? So when you are investing, don't overinvest. Ensure that your investment are within your earnings. But sometimes tunataka kukopa, we overinvest, alafu sasa kila wakati tunaenda kama tumeinama kwa sababu ya mzigo tulio nao. Na tunasikia sana vizuri sana katika Jumapili tunapoambiwa ya kwamba ati Yesu anawaita wote walio na mizigo mizito naye atawapumzisha. Hiyo si ya Yesu bwana. Hiyo ni yako, jipumzishe hiyo.
Praise the name of the Lord. Kuna mizigo nyingine ni yako wewe kujipumzisha, hata si ya Yesu. Hallelujah. Ensure that your investment are just within your earnings. By the end of the day, we are all going, we are all living. Is it not the truth of the matter? Sisi zote ni wasafiri, tunaenda mahali. But I don't want you to be lazy. Because that is why sitaki uwe lazy. You have to be a good investor. You have to leave wealth to your children. Yule mtu mzuri lazima aache utajiri kwa watoto wa watoto wa. Lakini bwana, don't carry the whole world. By the end of the day, we are living. Invest within your earning. And also under that, don't invest in pyramid schemes, because most of us are victims of pyramid schemes. Me, I have an uncle. Maisha yake yote aliharibiwa hapo na Desi. Reason because he invested almost more than 900,000. Pesa zake zote za kukopa, za kuuza mazao yake zote akaweka kwa Desi. And finally Desi ikaenda. Wewe kama huku unyang'anywa pesa na Desi, si useme haleluya. Mimi nilinyang'anywa, siwezi sema hivyo kwa sababu nilinyang'anywa. So you find that we invest money in pyramid schemes. Let us avoid investing our money in pyramid schemes. And also let us also, and how can you be able to tell that this is not a pyramid scheme? This is a good investment scheme. It is by the rate of return. Kuna kitu tunaita return on investment, ROI. Return on investment. How much is this particular person promising you? A pyramid schemes come with a very lucrative rates of return. Wanakuletea interest ambayo hata wewe unasikia ai, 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 hata kama ni baya ni wache ikuwe tu ni baya. Lakini nitaziweka wapi? Kwa sababu unaambiwa ya kwamba you'll be getting 10% per month of this particular amount of money. So by the end of the day, by the end of the year, it is 120%. So if you had invested 100,000, 120% ni two, by the end of the year utakuwa na 220, no, by the end of the month utakuwa na 220. Ukifanya hesabu kama hizo, hata yeye mwambie, you just go invest and enrich yourself and just leave me poor. Praise the name of the Lord. Ona wewe wiki oguo to geni udige ndi muthe. Unajua ukipea watu nafasi hapo watoe testimony ya hiyo maneno naongea, you get very funny stories. True or not true? Kwa sababu hiyo ni mambo ambayo tumepitia. Niliambia mtu mmoja juu ya certain in pyramid scheme. Akaniambia endeni mtajirike, niacheni mimi nikuwe maskini. Finally sisi tukakuwa maskini, yeye akakuwa nini? Akakuwa tajiri. So avoid investing your money in pyramid scheme. Anyone who promises you more than 12% per annum, uchunge hiyo kitu sana. Kwa sababu Mungu hakutaka tukue na pesa ya bure. For your information, unajua hii ni pesa ya bure unaitiwa. Mungu alitaka tufanye kazi kwa mikono yetu tupate pesa. Mungu alitaka to sweat. God wanted us to sweat so that you can get money, but not cheap money of that particular nature. So ensure you don't invest your money in pyramid scheme. And also under that, ensure, naona masaa imeisha, and that is quite good. We are still in investing. At the old age, ensure you are liquid. Katika maisha yako ya uzeeni, hakikisha ya kwamba hukosi pesa mkononi na pesa kwa ba. Reduce your solid money and increase your liquid money, because it will be so stressful when you realize that you don't have money to spend. Wale watu ambao ni watoto, no, those people who are youth and those people ambao watoto wao ni wadogo, ningetaka umuombe leo Mungu na akusaidie. You become a good saver that one day watoto wako wasiaifukuzwa shule kwa sababu ya school fees. Tuko pamoja? It is too bad, it is too embarrassing mtu kufukuziwa mtoto. Do not demonize money. Na mimi kudemonize pesa, kuna watu, mimi nilipokuwa nikikua nilijua wale watu matajiri, hao watu ni wa shetani. That is how I grew. Because I grew in poverty. I believed that so that you can have closeness with God, lazima ufanye nini? Lazima ukue poor. But now I have realized that is not the truth of the matter. Praise the name of the Lord. Watoto wa Mungu ni matajiri. Watoto wa Mungu wana fedha, wana utajiri wa moyo na mawazo. Do not demonize money, but do not worship money. Usiabudu huyo Mungu wa pesa. Tuko pamoja? Usimwabudu huyo Mungu wa pesa. Na unamwabudu huyo Mungu wa pesa by not helping the needy and by doing illegal business. Ensure ile biashara unafanya ni legal and it is compliant. It is compliant na zile regulation ambazo ziko. So ensure ya kwamba you don't Demonize money, but do not worship money by doing illegal businesses. Na ukinikubalia nifikishe hapo, hayo mengine tutaongea wakati mwingine. May God bless you, may God do you good.
Thank you very much, our preacher this morning, Michael. For those who have ears, let them hear what the Spirit says to the church. And now you have an opportunity to invest in the kingdom of God by giving your offerings and sacrifices. Kindly, let us all stand.